Mnaweza kuketi. Viongozi, wananchi wote ambao wamefika hapa, Waislamu wote wamefika. Salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Tumerudi tena, hii sijui ni mara ya 10 mimi kuja hapa kukaa na nyinyi hapa kwenye Eid Baraza. Kila mwaka mimi nakuja hapa, na mimi nimekuja kujiunga na Waislamu. Maana yake najua nyinyi mmetoka katika mwezi takatifu ya Ramadhan, ndio sababu baba amefika. Na mimi nasema tunaheshimu sana dini ya Kiislamu. Nimesema mimi mwenyewe nimesoma mambo ya Kiislamu sana. Quran nimesoma kutoka Alif Lam Mim mpaka Al-Bakara. Naelewa sherehe ya Kiislamu. Najua pembe tano muhimu ya Kiislamu. Pembe tano. Ya kwanza ni pembe ya kumcha Mungu. Ya pili ni swala, ambayo mpaka uswali mara tano kila siku. Alfajir, alasir, adhuhur, alasir, magharib, isha. Ya tatu ni ile ya kutoa zaka, kusaidia wale ambayo hawajiwezi. Wa nne ni ya hija. Alafu ya tano ya kufunga Ramadhani. Si mimi naelewa vizuri? Kwa hiyo mimi najua ya kwamba Waislamu ni watu ambao ni waaminifu. Wakisema tutafanya hii, tunafanya. Wakati ile ingine tulikuwa hapa na shirika na saa chama ya IPK, Islamic Party of Kenya, walijaribu kubuni hapa. Tukiwa hapa na Mama Umar Mwinyi tulikuwa naye hapa. Sheikh Professor Rashid Mzee tulikuwa naye hapa. Na wakati hiyo tulipokuwa tunapigana na ili utawala ya kidhulumu na ya kimabavu, tulikuwa tukisema takbir, takbir, takbir. Waislamu walichangia kabisa kikamilifu katika harakati ya ukombozi ambayo imeleta katiba mpya. Wakati tulikuwa tunapigania hii katiba mpya kule Bomas of Kenya, wengine walipinga sana mambo ya kuweka ile mahakama ya Chief Kadhi, Kadhi's Court. Wakapinga hatiyatakikani iwe kwenye katiba. Lakini sisi tumesema imekuwa hapa kwenye katiba tangu kabla ya uhuru mpaka baada ya uhuru, na haijadhuru Mkristo. Tukapigana mpaka tukaweka Kadhi's Court na ofisi ya Chief Kadhi katika katiba yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Waislamu